Au maana nyingine ya neno mtumwa inaweza ikawa ni mtumishi au mfanyakazi. Kumbe na sisi ni watumwa, kwa sababu Yesu tunamuita Bwana. Kama Yesu ni Bwana, maanake sisi ni watumwa. Bwana lazima awe na watumwa, yaani Bwana lazima awe na wafanyakazi. Bwana maanake bosi lazima awe na wafanyakazi. Kwa hiyo na sisi ni watumwa kwa Yesu, yaani ni watumishi wa Yesu. Kila mmoja maadamu ni mwanafunzi wa Yesu, maadamu umeamua kumfuata Yesu, wewe ni mtumwa wa Yesu. Maana yake ni mtumishi wa Yesu, ni mfanyakazi wa Yesu. Kwa hiyo yako mambo Yesu ameagiza kama bosi wako, na lazima uyafanye tu kwa sababu yanakupasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuyaone hayo mambo, yako mengi, lakini leo tutazungumza moja kwa kirefu kabisa. Andika mambo tuliyoagizwa kufanya au maagizo ya Bwana wetu. Anza kuingia kwenye somo sasa. Mambo tuliyoagizwa kufanya. Yako mambo kadha wa kadha ambayo tumeagizwa kufanya. Jambo la kwanza kabisa, au tunaweza tukasema ndilo agizo kuu ambalo Yesu ameliacha. Yako maagizo yanaweza yakawepo mengi, lakini lipo ambalo ndio kuu, na hilo ndio litakuwa namba moja. Jambo la kwanza ambalo Yesu aliagiza tulifanya, andika: kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili, hilo ni jambo katika yale maagizo yote. Agizo la kwanza, kuhubiri Injili. Kuhubiri Injili. Tuone maandiko katika Marko 15:16. Marko 15:16.